Ni mkutano mkuu wa chama cha wachezaji wa soka wa zamani UMSOTA, wakijadili mambo mbalimbali ya kuendeleza mchezo huo na kubwa zaidi kutafuta mbinu za kuwatafutia wanachama wao bima ya afya kwa ajili ya kupata matibabu. Wachezaji hao wanasema umoja wao umewasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Kwa hivyo watu wanasema mkataa wingi mchawi. Kwa hivyo mimi nimejiunga moja kwa moja na sasa hivi tumepata mwaka mzima sasa hivi alhamdulillah tunaenda vizuri, lakini naona wenzangu huko wanaenda na kasi ya maendeleo.
Ni kujuana, kupeana tenda nyingine tofauti nyingi nyingi za kimataifa na za hapa hapa, mpaka hata biashara wale tunafanya kutokana na huo umoja.
Wanachama hawa wanawaomba wadau wa soka na serikali kuwasaidia kupata bima ya afya ili wasaidie kupata matibabu wanapopata matatizo ya kiafya.
Tumpelekee ombi hili la bima ya afya ili wachezaji wapate hali bora. Wengi wako vitandani sasa hivi na wametoa mchango mkubwa sana katika taifa hili la Tanzania katika mpira wa miguu.
Ni wao kama serikali ama huyu waziri mpya, yeye kama ni muhimili wa serikali, basi kwa sauti hii ningependa pia anisikie, aweze kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Mwenyekiti wa chama hicho Paul Lusozi na mchezaji aliyecheza mashindano ya kuwania kombe la Gossage Edward Akwitende wanawaomba wachezaji wa zamani kuimarisha umoja wao ili kuleta maendeleo ya mchezo wa soka nchini.
Kanda zetu bado hazijawa active, lakini tuhamasisha wenezi wetu wa kanda ambazo tunazo wahamasishe mikoani kwamba kila mwanachama veterani ajiunge na UMSOTA na waweke malengo yetu na taratibu za kujiunga na UMSOTA.
Washauri wangejiunga na UMISOTA kusudi waendeleze kipaji cha mchezo wa mpira wa Tanzania.
Wanachama wa UMSOTA ambao ni wachezaji wa soka wa zamani wanaendelea kutoa mchango wao wa kufundisha soka kwa wachezaji chipukizi na kutoa ushauri wa kuendeleza mchezo huo katika maeneo mbalimbali nchini.